Karibu sana kupitia hapa Voice Kitaa TV ni kufahamishe taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kunifikia, na nayo taarifa kutokea pale mitaa Twiga na Jangwani ambayo hii imewekwa wazi kuhusiana na uteuzi mwingine ambao ameufanya Dr. Mshindo Msolla, mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga. Ni kama kutengua tengua hivi na kwenyewe pale ndani ya Yanga inaendelea au kunaendelea, huku wengine wakiondolewa lakini wengine wakiongezewa ama wakiongezwa katika nafasi tofauti tofauti. Sasa nitakufahamisha sababu ambazo zimepelekea uongozi wa Yanga kupitia kwa Dr. Mshindo Msolla kuweza kufikia uamuzi wa kuweza kuteua wanachama wengine ama kuweza kuwapa watu wengine uongozi ndani ya club hiyo. Taarifa kamili nazo hapa, karibu sana kupitia Voice Kitaa TV. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Ila asante kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Ila kama ni kwa mara ya kwanza, ni muhimu sana kuweza kufanya hivyo, na ukisha subscribe mara moja, uzuri ndio huo kwamba inakuwa imetosha, unakuwa una enjoy au unafurahia kwa Kiswahili tuseme taarifa zetu mbalimbali kila ambapo tutakuwa tunazichapisha kupitia hapa Voice Kitaa TV. Tufuate kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV, itakuwa ni mpango mzima. Au hiyo ni ngumu, basi nifuate mimi hapa Realboy Eva kwenye Instagram pamoja na Twitter, andika REALBOYEVA Eva, unaiunganisha tu Realboy Eva, itakuwa ni mpango mzima. Sasa unafahamu ndani ya Yanga kwa hivi sasa kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea na mambo tofauti tofauti ambayo yanafanyika kwa hivi sasa ndani ya timu hiyo. Na hivi karibuni Yanga alipokea rasimu ya mabadiliko kutokea pale nchini Uhispania, na Engineer Hersi Saidi ndiye ambaye alisafiri mpaka nchini Uhispania kwa ajili ya kuweza kuonana na watu wa La Liga na kuweza kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kufanikisha kuhusiana na swala hilo. Na hayo ni miongoni mwa yale ambayo Yanga wanatarajia kwamba yanaweza kuwapeleka katika maendeleo ya timu hiyo kutoka katika mfumo ambao wapo kwa hivi sasa na kwenda katika mfumo wa kisasa. Uongozi wa klabu ya Yanga chini ya mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla amefanya uteuzi wa wanachama 8 akiwemo mwenyekiti wa zamani wa klabu hiyo, namzungumzia Iman Madega, na kuweza kuunda kamati ndogo ya mabadiliko ya katiba ya Yanga. Umeshanielewa vizuri eh? Sasa lengo la uteuzi huu ni kuweza kuunda kamati ndogo ya mabadiliko ya katiba ya Yanga. Unafahamu rasimu ilivyoletwa, nitakufahamisha hapa. Madega ambaye amewahi kuweza kuiongoza Yanga kwa miaka mitatu katika nafasi ya wenyekiti tangu mwaka 2007 miaka hiyo hadi mwaka 2010, na amewahi pia kuhudumu kwenye shirikisho la soka hapa nyumbani nchini Tanzania, naizungumzia TFF, akiwa kama mjumbe wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji. Jumatano ya Novemba 2 mwaka huu, kampuni ya La Liga ilikabidhi rasmi rasimu ya mabadiliko ya uendeshaji wa klabu hiyo ambayo inataka kubadili mfumo wa kuweza kuiendesha Yanga kisasa kutoka katika mfumo ambao wapo kwa hivi sasa, mfumo wa wanachama, na kuingia katika mfumo wa uwekezaji, kwa maana zile asilimia zinazoenda kwa mwekezaji, lakini asilimia nyingine zitabakia kwa wanachama. Na wajumbe wengine ambao wameteuliwa na kuweza kuunda kamati hiyo ni wakili Raymond Wawa ambaye ni mwenyekiti wa kamati hiyo ambayo imeundwa, lakini wakili Samu Mapande, lakini pia yuko wakili Audat Kahenda Gile, wakili Mark Anton, lakini Mohamed Msumi, Pastori Kiombia na Debora Mkemwa. Hao ni wale ambao wameweza kuweza kuteuliwa. Sasa sababu za kuweza kufanya uteuzi huu ni kuweza kuunda kamati kwa ajili ya kuweza kufanya marekebisho kwenye katiba ya klabu ya soka ya Yanga kwa mujibu ambavyo imeelezwa taarifa hiyo. Kwa hiyo watafanya mabadiliko kwenye katiba hiyo, na wanafahamu Yanga wanatakiwa kuweza kuingia katika mfumo mpya wa uwekezaji, na ili waweze kuingia katika mfumo huo basi ni muhimu au baadhi ya mambo ambayo yapo kwenye katiba Ni lazima iweze kuweza kufanyiwa marekebisho au iweze kuweza kuiangalia upya pia kuweza kuona jinsi gani ambavyo mambo yatakwenda, na hiyo inaweza kuweza kuwasaidia sasa rasmi kuweza kwenda katika mfumo huo wa mabadiliko au kwenda katika mfumo mpya wa kisasa rasmi. Na pia mbali na taarifa ambayo nimekufahamisha, pia Yanga aliweza kuchapisha kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram kuhusiana na taarifa hiyo ambayo nimekueleza ya mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla kuweza kwa kushirikiana na kamati ya utendaji imewateua wana Yanga 8 kuunda kamati ndogo ya mabadiliko katiba ya Yanga. Kwa hiyo mashabiki wapenzi wa Yanga pia wakae mkao wa kula kwa ajili ya kuweza kuona baadhi ya mabadiliko yakifanywa pia katika katiba hiyo ya Yanga. Sasa baadhi ya wadau kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa Yanga, kuna mmoja anasema kwamba anasema uto kama uto, mna jambo lenu naona. Haya, anasema kasahau kamati ndogo ya mapokezi kwa ajili ya timu zinazokuja kucheza na Simba. Huyo ametania, lakini anasema mwingine ni Makau underscore anasema kila laheri Yanga na wana Yanga wenzetu, kipindi hiki ndio kipindi tunapaswa tuwe pamoja kuliko kipindi chochote, kwa sababu kuna watu ambao wanataka watuone tunakwama kwenye mchakato wa mabadiliko. Dema mbele nyuma mwiko, ndivyo ambavyo ameandika. Lakini mwingine anasema kwamba huyu ni Karimu Saidi Msangule anasema faster faster bana, tuwapite walioanza. Lakini MC Po underscore TZ anasema baba mwenyekiti msomi Msolla mitano tena, ndivyo ambavyo ameandika. Na huyu Joski Proctas 255 anasema yeah, wamiliki tunakuwa wananchi wenyewe, the meaning of timu ya wananchi, ndivyo ambavyo ameandika. Kwa hiyo katiba ya Yanga pia rasmi inaenda kuweza kufanyiwa mabadiliko kidogo, ama kuna marekebisho ambayo yanaenda kwenda kuweza kuyafanya ili kuweza kuendana na kile ambacho sasa kinatakiwa. Big up kwa Kevin Mgizi, lakini pia big up kwa Arthur Mwabulambo kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, lakini pia nitoe big up kwa Nuru Hamad, anaifuatilia pia Voice Kitaa TV, lakini pia Roba Alex, Samuel Simon anasema mchezaji kama Yacouba sio rahisi kumpata, ni mzuri sana kwenye kweli. Kwanza mimi kikosi chote simtaki Feitoto peke yake, wengine wote ni majembe. Haya ni mtazamo wa Samuel Simon, sio mimi. Lakini big up kwa Malco Bulili, big up pia kwa Petro Mwalongo AK Petro Mwalongo, lakini pia Papli Gwanda AK Patrick Dominic pamoja na Zaruna Mwana Jimba. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Yaandike, mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi, lakini nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Wape salamu.